Ni mechi nzuri sana Simba dhidi ya Horoya, mechi ambayo imekuwa ni kama kipaimara ama komunio ya kwanza, kwa maana ya kwamba kwa burudani ambayo imekuwa imetolewa, mabao 7 yamefungwa kwa ubora wa hali ya juu sana, deadly kwenye transition kwa klabu ya soka ya Simba, namna ambavyo wanaondoka kwenye mstari wa tatu kuelekea mstari wa nne, moja kati ya kitu ambacho kwa muda mrefu sana hakijaonekana kikifanyika, lakini leo wamekirejea kwa kiasi kikubwa. Intensity ya mchezo, namna ambavyo wachezaji walikuwa focus, determination ya mchezo imewafanya Horoya wawe timu ambayo ni kama ilikuja kutalii. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni moja kati ya gemu nzuri sana kushuhudia kwa Simba kwa siku za hivi karibuni, hasa kwenye continental football, japo ni mechi ambayo imekuja kumalizia malizia moja kati ya ubishani ambao umekuwa ukitengenezwa kwa kiasi kikubwa kuhusiana na quality ya wachezaji wa Simba, one of the best midfielders kuwahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania, Clatous Chota Chama. With all respect kwa kina wazee wa kina Sunday Manara, with all respect kwa kina Mohamed Hussein Machinga, lakini Chama kwa mpira wa Tanzania, both mechi za ndani na mechi za kimataifa, ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Leo hii amefunga bao la 14 kwenye michuano ya kimataifa kwa klabu ya soka ya Simba. Ukifuatilia rekodi unampata ni moja kati ya wachezaji ambao wamefunga mabao mengi kwenye michuano ya kimataifa. Ukifuatilia rekodi, moja kati ya wachezaji ambao wamepiga mabao mengi sana michuano ya kimataifa na ndani. Kwa hiyo to me leo ilikuwa ni mechi ya kusimika ufalme wa Clatous Chota Chama kwenye ile kitu cha mchezaji bora wa muda wote kuwahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Lakini pia ni mechi ambayo Simba walihitaji sana kuweza kuwa ni starter ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali, hatua ambayo imekuwa ni objective game, hatua ambayo imehitajika hesabu kali sana kuweza kufanya vikubwa. Lakini kwangu it was one of the best game, na hiki ndio kitu ambacho Simba wanaweza wakikifanya kwenye hatua kubwa kama hizi. Kumbuka kinachofanyika sasa ni kama bonus. Mashabiki ni kama waliamini haukuwa msimu mzuri kwao, ni kama waliamini kwamba game chochote kinaweza kikatokea, lakini all of a sudden Simba wamebadilika kwa kiasi kikubwa. They have come up with the game, wame upgrade, wameonyesha ubora mkubwa. Kwa kwangu naamini ni mwanzo mzuri wa kuelekea kule ambapo Simba wanapahitaji. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kama maonesho ya mavazi Milan, ilikuwa mechi nzuri kama mashindano ya Miss Tanzania, ilikuwa maonesho mazuri sana ya football, soap opera, one of the best game kuwahi kuishuhudia kwa miaka hivi karibuni.